KoffiOlomide na Diamond Platnumz wameingia location kushoot video ya ngoma yao mpya, ngoma ambayo of course bado haijafahamika inaitwaje na itakuwa na maadhi gani, lakini as long as tunaelewa father wa muziki Koffi yuko pale na tunaelewa style ya muziki ambao anaufanya, basi naamini kuna ladha nyingi sana kutokea kwake ambazo zitakuwa zimesikika za kikongomani zaidi, au vipi?
Yeah.
Lakini pia unafahamu Diamond mwenyewe alieleza kwamba kolabo hii itatoka mapema sana iwezekanavyo, baada tu ya kumalizika. So sio kolabo ya kusema pengine itasubiriwa baada ya miezi kadhaa, hapana, ni ngoma ambayo itaachiliwa hivi karibuni. Sasa Koffi yuko excited sana, inaonekana amependa sana, amefurahi kufanya kazi na kijana wake Diamond Platnumz.
Yeah.
Na sasa hivi ukitembelea kwenye peji yake amekuwa akiweka posti mbalimbali ambazo zinaonesha walivyokuwa location wakishoot video. Kwa mfano kuna hiyo video ambayo unaitazama hapo wakiwa wanacheza hapo, wana shoot video, au sio?
Yeah.
Lakini pia akaja kuongeza picha nyingine sasa ambazo zinaonesha wamevaa hayo mavazi ya kwenye hiyo video. So can you imagine kwamba unajua huyu ni kama godfather wa muziki Afrika, au vipi?
Yeah. Yeah, huyo hatari sana.
Yeye mwenyewe alivyokuwa proud kupost picha kama hizi, kushare kinachoendelea wakati ambapo wanafanya ama wanashoot video ya ngoma hii. You can imagine kwamba amewekeza upendo wake wote hapa kwa Diamond. Na Diamond mwenyewe uliona the way ambavyo anakiri kwamba yeye ni prince, ni kama prince tu kwa KoffiOlomide, au sio?
Yeah.
So hizo ni picha ambazo of course zipo nyingi sana ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na kuna hii moja ameposti, unajua ni anaongea Kifaransa, ameandika kwa Kifaransa ambayo ni kitranslate kwa Kiingereza inamaanisha kwamba video shoot, au sio?
Yeah.
Alafu akamtag Diamond Platnumz. Naona wabongo wengi sasa hivi wanatembelea sana kwenye peji yake kwa sababu wana hamu kubwa pengine ya kusikia hicho ambacho wamekiandaa yeye na Diamond.
Yes, kwenye soka kuna kitu kinaitwa rekodi, umeona, kuweka historia. Kwa mfano unakuta labda timu fulani, labda timu A kwa miaka mingi sana imekuwa ikiifunga timu B. Leo akicheza, wachambuzi wa soka wanaweza kuipa nafasi timu A kwamba inaweza ikashinda kwa sababu muda mrefu imekuwa ikishinda sana kwenye mechi za nyuma. Mfano mzuri pia kwa Diamond katika muziki wake tunaona akiimba na wanamuziki kutokea Kongo. Amekuwa akiweka historia nzuri sana, ngoma zinakuwa kubwa sana. Kwa mfano ngoma ambayo aliimba na marehemu mzee wetu Papa Wemba ilikuwa bonge moja la ngoma na ilikuwa ngoma kubwa sana. Ukiacha hapo yeah.
And by the way, kabla hujaendelea, ile ngoma ni my favorite, ni miongoni mwa ngoma zangu pendwa sana kutoka kwa Diamond.
Najua. Najua.
Of course alishirikishwa na Papa Wemba.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa sana, bonge moja la ngoma. Lakini pia ukiacha hapo ngoma yake na Fally Ipupa Inama, unaona kabisa ngoma fulani ilikuwa kubwa sana, ngoma kali na watu wengi waliipenda. Ukiacha hapo ngoma yake na Innoss'B Yope alifanya pia makubwa sana humo ndani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeah.
Na ina record ya kupiga views nyingi sana.
Kwa hiyo akiimba na wasanii wa Kongo kwa asilimia kubwa kabisa unaona anafanya makubwa. Kwa hiyo na hii pia na mzee huyu Koffi, kiukweli naona kabisa itakuwa ni bonge moja la ngoma, na ambacho napenda pia ni ile jinsi ambavyo Koffi ambavyo anasikia furaha kufanya kazi na Diamond. Umeona ana enjoy sana. Kwa hiyo kiukweli nategemea kuona Mondi akiweka historia nyingine kubwa.
If imagine labda wangefanya video na Papa Wemba kipindi kile, ingekuwaje sasa hivi?
Hatari mzee. Yaani angeua.
Trust me, yani juu kuna siku nilikuwa live Instagram Sasa wakati niko live nikawa nacheza hii ngoma ya Papa Wemba na Diamond. Kuna mmoja ni comments kwa watu wengi wanasema ni ngoma ambayo inakuchukua sana kihisia, unanipata vizuri.
Yeah, Mondi aliua mule.
So hii ngoma pengine haikupata uzito kwa sababu mpaka sasa hivi unajua ina views milioni 3.6, ipo kwenye YouTube channel ya marehemu Papa Wemba.
Yeah.
Lakini imagine sasa ingepigwa video ikapewa promotion kubwa na nini, trust me ingekuwa ni ngoma kali, kwa sababu ngoma hii imekuja kutoka wakati tayari ambapo Papa ameshafariki, unaona.
Hatari. Bonge moja la ngoma. Ameshafariki mzee.
So hiyo haikuwekewa ule uzito mkubwa sana, lakini ni miongoni mwa ngoma kali sana. Lakini umezungumzia swala la Innoss'B Yope Remix, angalia ambacho Diamond alikifanya mle ndani.
Yeah.
So maybe kuna chemistry nzuri sana ambayo anayo pale ambapo akikutana na wasanii wa nchini Kongo.
Yeah. Yeah, anafanya makubwa.
Yope Remix sasa hivi ni ngoma ambayo ina views milioni 100 na zaidi huko. Can you imagine?
Yeah, sure.
So nadhani kwamba kuna smash hit nyingine ambayo inatengenezwa hapa kati ya Diamond Platnumz na Papa Wemba.
Yeah.
Na unakumbuka Diamond siku ile, by the way nilienda airport uliangalia ile video. Alivyokuwa anaizungumzia anasema kwamba ni ngoma kali.
Ngoma kali ya.
Imagine. So anaelewa hicho kwamba mara nyingi sana akifanya kazi na wasanii wa Kongo ngoma zinakuwa ni kali, zinakuwa zinafanya vizuri kutokana maybe na mchanganyiko wa ladha, bongo flavor ukiweka na muziki fulani wa Kongo kidogo, unapata kitu fulani kikubwa sana.
Yeah.
Lakini unaelewa DRC ni nchi kubwa sana So kijiji chote cha Papa Wemba Kongo kule, mbali na kwamba walikuwa wanamshabikia Diamond before, sasa hivi wanakuwa connected zaidi kwa sababu amefanya muziki na Father, sio tu wa Kongo, wa Afrika, imagine.
Yeah, kubwa sana mashabiki. Yeah. Yeah. Yeah.
So nategemea makubwa sana kwenye hii collab na pengine itafungua milango mingine mipya kwa Diamond Platnumz kwa sababu sio kitu kidogo.
Na ukiangalia uwezo wa Koffi, balaa lake sio poa. Ana balaa kubwa sana.
Yeah.
Na mimi natamani kuona hii video kwa sababu Koffi Olomide amekuwa mtu ambaye video zake ukiziangalia hazikuchoshi.
That's right.
Umeona watu wanacheza sana mule, video nzuri. Kwa hiyo na Mondi pia kwa upande wake yeye pia amekuwa ni mtu ambaye akifanya kazi zake hasa videos zinakuwa ni kali sana.
So umeona hata hapo kwenye hiyo clip wanavyocheza, kuna style tayari ishaanza ku
Yeah. Na manguo yake yale. Manguo fulani.
hata uvaaji Kiafrika zaidi.
Unajua.
Unajua nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho mimi nakipenda sasa hivi. Tumeweza taratibu taratibu naona tunapunguza ule mzizi wa kwenda kushirikisha Nigeria sana.
Yeah, sure.
Kwa nini? Wakongo ni majirani zetu hapa karibu kabisa.
Tunakaa humu humu tu.
Tunakaa umumu tu inawezekana. At least tucheze hapo Kenya, Uganda, Kongo. Sisi wenyewe tunaweza tukaenda na tukapeperusha vizuri bendera ya Afrika Mashariki na Afrika kiujumla, kwa sababu wa Nigeria kidogo kama walishaanza ku take over, lakini at least sasa hivi kwa haya ambayo wasanii wakubwa kama kina Diamond wanayafanya, kwanza kwa kukumbuka wakongwe wa muziki kama Koffi Olomide, kuweza kuwashirikisha, imagine ni kitu kikubwa sana.
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Na mzee wangu yale manguo naonaje ya Koffi?
Noma, ndio wanasema Kiafrika zaidi yani.
Ana manguo fulani hivi hata ukiangalia ngoma zake, yani nyimbo zake za nyuma, video zake ile manguo ambayo anavaaga.
Yeah.
Ya kitofauti sana yani.
Pigo fulani hivi yani hapa huwezi kuona vile vieni sijui na nini nini, hakuna mambo hayo.
Mabwanga, bonge la suruali yani ile huko.
Tena swaga za Kiafrika nzuri, unajua nini, swaga fulani amazing sana.
Yeah, zinapendeza.
Yeah.
Ni kweli.
Nafikiri ni muda sawa kutunza utamaduni wetu na kufanya vya kwetu wenyewe, tujivunie Waafrika na muziki wa kwetu.
Nyumbani.
Anyway, najua hamu kubwa sana kwa mashabiki iliyopo ni kusikia hii ngoma. And of course Diamond alishasema kwamba itatoka very soon, mapema sana.
Mapema. Yeah.
Na kwa kile kinachoonekana kwamba yuko busy, unakumbuka siku ile kwa Queen Darleen alikuja usiku sana eh? Saa 8 nafikiri kuelekea saa 9 huko.
Yeah, kwa usiku.
Kwa sababu nilikutana na watu wengine wakasema yuko location na nini, wanafanya harakati za kuendelea kumalizia ya video. So yuko busy kweli kweli. Na jana by the way alishare video ambayo inamuonesha akiwa na Koffi nyumbani kwake, anamuonesha kabati la tuzo. Unaelewa mzee anaenda kupitia makabati ya kijana kuangalia matuzo tuzo ambayo ameyashinda.
Balaa lake alilofanya.
Yeah.
Ila mwanangu Chibu ana balaa. Tuache masiara. Ana tuzo nyingi sana jamaa.
Nyingi sana, kabati lishajaa lile.
Tuzo nyingi sana yani.
Inabidi ongeze jingine, yeah.
Yani kwamba yani tuzo nyingi. Sio kazi rahisi kupata tuzo zile. Lazima ufanye kazi, asikwambie mtu. Yani unajua kwa kuziangalia tu nikasema kawaida.
That's right. Yeah.
Unaweza usione ukubwa wake, lakini mzee kujaza lile kabati limejaa tuzo, kazi kubwa sana yani.
Nadhani hata mzee mwenyewe anaona kwamba ameingia katika mikono mizito, unaelewa. Ni father lakini amekutana na kijana ambaye tayari naye ameshajitengenezea wigo mpana Afrika.
Yeah. Lazima utikise.
Yeah.
Yani lazima uonyeshe kwamba ni mimi mtu wa kweli. Hata mzee akija kuimba na wewe sema ukijana kweli kaiva.
Unajua sio rahisi kumtoa Koffi umlete Tanzania kijingajinga tu eh.
Kiava kaimba. Kabisa.
Aje kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo lazima kidogo kuwe kuna uzito fulani naye aone kwamba collab ina impact. Au vipi? Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.